Nashukuru Mungu.
Salama.
Yeah, I'm good.
Pesa iko.
Yeah, iko. Sasa ukue kwa serikali ukue huna pesa. Kwani umeenda kutafuta nini kwa serikali? Serikali iko na, in fact, let me tell you this. Serikali hii ya UDA ya Mheshimiwa William Ruto ni serikali yenye inajali kila mtu. Unaona?
Ah, uongo.
Inajali kila mtu. You don't know. But this is fact I'm speaking. I've been there. I was there with President. I was with Farouk Kibet. I was with Kindiki. I was with the Interior CS, Raymond Omolo. We held a meeting.
Kimbikimbi, ulilipwa pesa ngapi hadi unaongea hivi?
Sijalipwa, ni kupenda chama. I'm loyal to the party. Unajua?
Kuanzia lini?
Kuanzia I'm here loyal to the party. Very loyal. Unajua nini? Kuna Cedric, youth leader wa national wide, UDA national wide youth leader, countrywide. Cedric na yeye anafanya chini ya PS Raymond Omolo. Unaona? Na Raymond Omolo kwa saa hii ameleta nini? Amezindua mradi ya kusaidia wajane countrywide. Ya pili, huyu Cedric, huyu youth leader, UDA youth leader national wide, huyu Cedric, ye anafanya kazi ya kumobilize ground. Anasikia ground inasema nini. Unaona? Unaona venye UDA ina function vizuri. Anakutuma wewe unaenda ground, unasikia ground inasema nini? Mnapigia president. Unamwambia ground inasema watu wako njaa, watu wako hivi. 99% ya project zenye alisema William Ruto amefanya.
Raymond Omolo.
President mwenyewe William Ruto 99 ya project zenye alikuwa anaahidi watu amefanya saa hii. Saa hii fertilizer ilikuwa 66, ilikuwa 7000, saa hii ni 2500. Si amefanya kazi? Haya, barabara. Saa hii ile barabara ya Muhoroni, yani jamaa anafanya kazi, tuseme hivyo tu.
Hebu ongeza ingine. Nini ilikufanya ukaingia UDA? Ongeza.
Chenye ilifanya niingie UDA bwana. Si kama baba ako ndani, sasa mimi nikaingia nini? Utabishana na serikali, mtu amebeba bunduki. Utabishana na serikali, mtu ako na power. Utabishana na serikali, mtu ako na pesa. Wewe unabishana na serikali na unatoka huko unalala hapa kwa nyumba Kayole Soweto, unalala njaa. Wewe unabishana na serikali, mwisho wa mwezi ikifika unashindwa kulipa nyumba, unashindwa kupeleka mtoto shule, na yet uko kwa media una criticize government. What for? Unabishana na serikali na watu wa kwenyu wanahitaji projects. Kama saa hii Raymond Omolo amenitengea project pale nyumbani Ngere Kagoro. Amenipangia date ya Harambee fundraising kwa watu wa bodaboda wa Muhoroni County, Muhoroni constituency. Amenitengea date, nilimrequest. Nimemrequest hapa Embakasi East. Raymond Omolo amenitengea tena date mwezi wa 8, hiyo mwezi wa 8, mwezi wa 9. Mwezi wa 8 niko hapa na fundraising ya watu wa bodaboda wote na mama mboga wote. Unaona? That is called public participation.
Nimesikia mara mingi Raymond Omolo. Hebu describe. Huyo anafanya kazi sana.
Ray ni mtu anachapa kazi. Wajane wenye waliwachwa kama watoto wamekwama kwa shule, hawako wanasoma, sasa watoto wanasoma. Ameongea na President William Ruto, wakatengeneza njia mwafaka ya kusaidia hao watu. Unaona? Ya pili, sasa kuna affordable housing yenye kila mtu anapata. Mimi niko na nyumba yangu pale Kware.
Ulipata?
Yeah. Sababu nyumba ni zetu. Affordable housing.
Kimbikimbi, ulipata nyumba ya housing, ya affordable housing
Yeah. Unajua kukua kwa UDA hauendi pale tunaenda kutafuta pesa, but unaenda pale ili ukuwe na future. Unaona? 2027 nasimama hapa Lower Savannah MCA. Yenye hii nitachukua saa ngapi? Sasa hii iko support ya pesa, iko support ya government, niko ndani kabisa.
ndani ya serikali.
So sasa unajua naweza amuka asubuhi niende police station, nipate polisi nipige kofi pa pa.
Na ile hii story inasemekana
Aseme nge nge. Nipige simu huko juu avutwe kazi. Power in the house. Unaweza hata enda kwa kambi ya wanajeshi upige jeshi ngumi. Akisema nge nge, kazi imeenda.
Hilo utaamua kuwa ndani ya serikali.
Utamu, yani hatuguswi, hatugusiki.
Hata ukinisukuma wewe ndio tunakutoa nje.
Hii story ilikuwa inasemekana wenye walipewa nyumba, especially Mukuru wa Njenga, wale wa affordable houses, si watu wenye walikuwa wanaishi kwa Mukuru wa Njenga vile ilisemekana.
Watu wenye walipewa nyumba affordable houses ni watu walikuwa wanaishi Mukuru kwa Njenga.
Ay, watu wanasema si yao.
Si hao sababu hawajui watu wa Mukuru kwa Njenga. Mimi sinaishi huko. Mimi si nimepata nyumba, sinaishi Mukuru kwa Njenga. Eh? Bwana government, hakuna kitu mzuri yenye watu watapenda 100%. Hata mwanamke mwenye unaishi na yeye ukimpea mpaka 3 minutes anaona uko sawa. Ukimpea half second, hey. Wacha kwanza niko kwa interview yao. Hey, mapenzi ya mtaa. So hakuna mtu mwenye huwa anaridhika. Unaona? Kila kitu hakuna mtu anaridhika. Mimi naona president anafanya kazi, serikali iko imara na iko gangari. Kuna vijana juzi wameenda kwa Wamunyoro, watu wenye wajielewi.
Nao ngoja. Unakimbia sana. Sasa wewe umejoin UDA.
Officially
Wakina Nuru Okanga wamejoin DCP wa Munyoro.
Wamunyoro.
Wakina Gaucho nani mwingine wamebaki kwa ODM.
Iko hivi. Right, as I'm speaking right now, ODM is working with UDA. You see? We are youth. At long last, we want something to put on table. You yourself, you have your relatives, brothers, sisters. Sometimes when it comes to bill, you want to pay school fees, you want to do this and that. Hakuna pesa. Saa ingine unapata unashika microphone mpaka kwa wakubwa. Waheshimiwa wanakufanya unashika microphone, unawafanyisha interview. Ukitoka hapo juu umeshachukua contact, unaenda kwako na mguu na unalala njaa kwako. Which is not possible. It's not right. Hii serikali yetu hii ya UDA, sisi tunataka hata wewe ukichukua content ya Mheshimiwa William Ruto, unapata kama budget yako iko allocated na transport yako na kila kitu. Ukienda venye nyumba ya mheshimiwa inanuka kitunguu, ndio nyumba yako inanuka kitu.
Hivyo ndio mmetupangia sasa.
Sasa watu wa media, kwanza content zenye zinaenda na UDA chukueni sana. Chama tawala. Hai.
Zenye ziko na UDA sana.
UDA na ODM chukua sana. Mimi unajua mimi ni kijana ya Raila Amolo Odinga mdogo. Baba aliniambia juzi, Akimbo, kama unaweza pata mahali unakula, kula. No matter what, kula.
Nao kwa sababu we ni veteran mkubwa sana, we ni mtu mkubwa ulikuwa unajulikana sana. UDA walitumia pesa ngapi kukulipa uje wa join?
Hawajanilipa, nimefuata sera ya Rais William Ruto, nimefuata sera ya Mheshimiwa Raymond Omolo, na nimefuata sera tena ya anaitwa Cedric Odoyo, Youth National UDA National Youth Leader countrywide. Kijana ni mdogo, amesacrifice kufanyia chama kazi. Unapata rais anaenda Marsabit, huyu Cedric anaenda na mobilize vijana Marsabit. Ni mdogo, chini ya ofisi chini ya Willy nani Raymond Omolo PS. So mimi nasema vijana Wajaluo na ndugu zangu, tushikilie hao watu, tukule, tufanye kazi. Juzi tumekuwa Chiga, tukatoka Chiga tukaenda Molem, tukatoka Molem tukaenda Seme. Fundraising tu, harambee nini, president anatuma mpaka 1 million kwa matanga ya mtoto mwenye alizaliwa jana. President
UDA iko na pesa.
UDA kuna pesa lakini sio hata mambo na pesa, umoja.
Head of
Umoja na utengamano. Yeah.
Tanzania tumeanza kupigana na Tanzania na tuelewi shida ni.
Shida yenye iko hapo, president wa Tanzania alideport wa Kenya. When you touch one Kenya, you touch all Kenya. Unaona? But tena tukichunguza tena tukiona wale wameshindwa na kazi hapa Kenya, kina Martha Karua, ni kazi imewashinda. Unaona? Martha Karua is a confused element. Unaona? Angefaa akae chini atulie, akule pesa yenye anakula kwa hiyo law firm yake. Unaona? Yeye ameenda kuchokoza wale, sasa si anatuweka kwa vita yenye sio yetu. Amalizane na Watanzania kivyake.
Ukiangalia hii broad based government, Watu wanaionanga ni kama, do you remember Pentagon, eh?
Pentagon, yeah.
Hii si Pentagon?
Saa hii bado tuko kwa broad based government. Mheshimiwa baba yangu Raila Amolo Odinga hajatupatia mwelekeo.
Anakula vizuri. Sasa anakula.
Hata wewe unakula vizuri, wewe umefunga macho.
Ah, sasa Kimbikimbi nikuulize sahi. Baba kesho akisema vijana hoye, hii mambo ya haiwezi, itakuwaje?
Oi. Eh? Hapo mnaye tujafika hapo. Hatuwezi ongea kuhusu hiyo, lakini mi naona tu kama nitabaki UDA.
Ah,
Bwana, nimekimishwa na polisi, matako yangu imepigwa kwa hii barabara. Saa hii nimefika capacity naweza kaa na Ruto hivi. Kindiki, Farouk Kibet. Saa hii siwezi toka UDA, walai mbele ya Mungu.
Baba akisema toka, huwezi toka.
Baba akitoka, siwezi sema atoke peke yake, lakini hiyo ni kitu ngumu na niweka kwa mdomo yangu. Lakini baba, mimi nakuomba, wacha tukule kule, usitoke please.
Asitoke.
Yeye asitoke. Unajua wewe, unajua hii ni mara ya kwanza tume experience power. People from Luo Nyanza, this is the first time we are experiencing power. Bwana, power ni tamu. Power ni tamu sababu sahii kuna resources zinaletwa Nyanza.
Asikuwa.
Hazikuwa. Sahii kuna super highway hii, unaona hii expressway inafikishwa Kisumu. Stadium ya Kisumu ambayo leo inatengenezwa kama Wembley Stadium. Sahii William Ruto. Affordable houses inaenda kufunguliwa Mamboleo, ingine inafunguliwa Nyamasaria, watu wanapata manyumba. Unaona?
Na nasikia SHA imeanza kufanya kazi.
Sasa inafanya kazi kabisa. Inafanya, lakini unajua mimi hata ukiniambia SHA, government ilisema hii pesa yote kuje, alafu ya pili mimi nataka pesa ya CDF itolewe kwa ma MP, iwekwe kwa national government, ipewe governors.
Watu wanakuwa na apply.
Ndio watu wakuwe na pesa hapa chini. Iko sawa?
Kwa nini? Kwa
Unajua ma MP sio vita.
naanza vita ingine.
Hii pesa ikipewa, wakipea governor pesa ita circulate sababu ya devolution. Unaona? Ma MP ni CDF peke yake. Na hii CDF pia watu wengine wapatangi, wengine wanapata na wengine wanagawa. Mtu mwenye amegawa anatumia pesa yake ya CDF vizuri hapa Kenya MP. Oscar Sudi anatumia CDF vizuri. Silvanus Osoro anatumia CDF vizuri.
Aha.
Babu Owino na wengine wenye siwezi taja. Yeah.
Oscar Sudi anatumia CDF vizuri.
Sana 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 sana.
Hizi siasa unapiga?
Mimi sipigi siasa, mimi ni mwanasiasa. Umewahi nikuta kwa siasa mimi? Umewahi niona nikipiga siasa? Hakuna.
Ndindi Nyoro.
Anajaribu.
Ah, unapiga siasa. Unajaribu kugeuza timetable wewe. Unajaribu kugeuza
Time aje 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 aje.
Enyewe umeingia kwa pesa. Umeingia kwa payroll wewe. Sasa
Bwana, you cannot fight a losing battle. You cannot fight.
who is fighting Elizabeth?
Kama huwezi washinda, wa join. If you can't win them, join them. Unaona? Zamani walikuwa wanasema Safaricom for the better option. Sasa hivi tunasema UDA for the better option. Are you getting me right? Yeah, it is.
Na, okay. Sasa hii mambo ya Wamunyoro kusema 2027 ni sijui kunaendaje.
Eh? Wamunyoro ana mahali anaenda. Kwanza naambia William Ruto, Gachagua awekwe ndani. Mtu akisema weka ndani. Huyu Gachagua alikuwa kwa government. Kazi yake ilikuwa ni kupora. Ameform chama ya watu wako disparate. Inaitwa
Discipline.
DCP. Disparate criminal, eh? Disparate criminal, disparate criminal mental party. Watu wenye wako hapo ni wenda wazimu. Wacha nikwambie kitu moja. Let me tell you this. Manuu, unajua ili ufanikiwe unahitaji marafiki. Ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui, lakini hauwafight. Unaona? Saa hii tuseme saa hii election ikikuja leo, Nani atashinda William Ruto? Nani mnaweza leta ashinde William Ruto?
Wamunyoro wakiungana na wakina Matiang'i, hizo squad zingine huko wakina Martha Karua.
Matiang'i hana watu. Tuongee ukweli. Matiang'i hana watu. Martha Karua alikuwa na ameunga Raila Odinga 2022. Hata kwao, hata yeye akupigia Raila kura. Wewe unamwamini ataenda Wamunyoro?
Yaani mtu alikuwa anaenda kuwa deputy president na hakumpigia kura.
Hakupiga.
Kwa nini?
Si unajua tu Martha Karua ni ana ground. Unajua ground ndio inaongeanga na ana ground.
Hakuwa hata MC.
Hata mmoja. Hata mmoja.
Sasa mlitumia mbinu gani kuchagua kura nini?
Unajua tulikuwa tunataka tuwakilishe kila mahali. Sio Nyanza, sio wapi. We were there to Ginene, kila mtu.
Watu wanasemanga wewe mnamdanganya Kalonzo for how long? Hadi lini?
Kalonzo, kwani Kalonzo hana akili? Kwani hata mtoto ukidanganya si ajua unadanganya mtoto. Kwani Kalonzo afikiri? Si hata hatumia akili. Yeah.
Eh? Aya, this is Tawe movement inaenda ku break Raila down this time. Prove me wrong.
Ndugu yangu, Raila ni iron, Raila ni chuma, Raila ni pila. Raila ni jiwe ya dhahabu.
Can it be
Hawawezi. Wewe utakuwa si utawi iko very soon. Unajua wale watu wanakuanga na selfish, alafu inafikanga mahali wanaanza kufight wenyewe. Hiyo very soon inasambaratika, you'll see it.
Unataka kuniambia Raila without Luhya Nation is Raila?
Raila si hata kiongozi wa Jaluo peke yake, ni countrywide. So Raila need everybody, but they need Raila more than Raila need them. That is fact.
So Natembeya hana kitu.
Natembeya tu na watu wa hiyo kaunti yake. Na hata hao watu wamekuwa divided. Juzi nilikuwa naona mtu akiongea mbaya kuhusu Wetangula. Waluya wako kwa serikali. I want you to know that.
No, Wetangula na Mudavadi ndio wako kwa serikali.
Waluya wako kwa serikali. So, na ni Waluya ama ni Wajaluo? Mudavadi ni Mjaluo.
Sasa hao wase hawananga ground.
Hawana ground. Wewe unajua aje hawana ground? Wewe umejua aje Wetangula hana ground? Unajua aje Mudavadi hana ground? Ah, umejua aje? I want us to talk things that are reasonable. Make fact and something that is making sense. Yeah. Don't talk like you are not making sense, bwana. Unajua tangu tuingie UDS mpaka masomo nimeulizwa, nimefundishwa masomo.
Lakini kivi. Hey, kama pesa inaweza ongea hivi na umeonja.
Sio pesa.
Na umeonja.
Sio pesa, sio pesa. Ni kuvolunteer.
Kupenda chama.
Kupenda chama.
Can you just reflect 3 months ago tukipiga interview na wewe? Nataka uone.
Wewe unajua wanasemanga siasa hakuna adui ya mtu. Hakuna. Sisi for now hiyo ya kale sio ndwele, tunakanga ya njaa.
Jua remember 3 months ago nilikuwa nakuuliza kuhusu UDA, unasikia hata kuvunja mic. Unasikia vile unaongea sasa hii kama msomi.
See, let me tell you this. Yaliyopita sio ndwele, tunakanga ya ng'oa yajayo. Mimi sahi anaitwa youth leader, anaitwa Cedric. Cedric ni kijana mwenye anafanya kazi na ako chini ya CS Raymond Omolo, na naambia watu wenye wanapiga Raymond Omolo, tafadhali wacheni huyu kijana wa wenyewe afanye kazi.
Cameraman, dakika ngapi sasa hii? Tuko dakika ngapi? 20. Acha tumalizie in the next 2 minutes. Nataka uniambie kitu tunafaa kujua kwa sababu wewe umeingia kwa serikali na unatuona vile tuko sahihi. So tunataka utuambie way forward.
Way forward. Way forward ni kusupport government.
Na uishi vizuri.
Don't fight. Unajua wakati unapiga serikali unapiga maendeleo. Wakati unapiga maendeleo unaleta ufukara.
Nani ana sponsor?
Wakati unaleta ufukara unaleta umaskini. Yaani wewe unakuwa agent of progress. Yaani wewe unakuwa adui ya enemy of pro. Let us support William Ruto. Juu William Ruto obvious anaenda 10 bila break. 10.